Salma Kasanzu ni katibu wa Baraza la Wanawake wa Chadema mkoa wa Mwanza. Nimefika wilaya ya Misungwi kusikiliza malalamiko ya wagombea wetu ambao kuna wagombea 165 ambao hawakuweza kusikilizwa na rufaa zao hazikuweza kutoka. Kwa hiyo nimeonana na mwenyekiti wa rufani na katibu wake ambaye ni Dasi, mwenyekiti ambaye ni Dasi na katibu wake. Tumejadili swala hili kwa upana wake, lakini imeonekana ni kwamba wao wamefuata kanuni na taratibu za kiuchaguzi serikali za mitaa na kanuni zinazoelekeza kuhusu rufaa, ambavyo sasa ni kwamba wenye viti hawa wagombea hao 165 inaonekana hawakupata recommendation kutoka kwa msimamizi msaidizi wa uchaguzi ambao ni kwenye kijiji. Hawakupata vipi? Imeonekana ni kwamba sio kosa lao, kwa sababu wakati wanapeleka mapingamizi yao kwa msimamizi msaidizi wa uchaguzi, ofisi ilikuwa imefungwa kwa siku mbili. Hawa watumishi wa serikali hawakuwepo, na nadhani ilikuwa ni mkakati. Hiyo tarehe 8 na tarehe 9 wamehangaika sana, viongozi wetu wamehangaika sana na walikuwa wanatulipotia. Na hili swala lote lilikuwa lilipo tena kwa uongozi wote wa wilaya wanalitambua. Sasa kosa ni la nani? Hao watu waliamua baada ya kuona ule muda umeisha wa mapingamizi kwa level ya kijiji, wakaamua kuondoka kwenda wilayani. Kupeleka rufaa zao angalau wasikilizwe wapate hiyo haki yao ya kuchagua na kuchaguliwa. Lakini imekuwa ni tofauti kwamba rufaa zao zimetupiliwa mbali, kwa maana kwamba hazina approval hazina recommendation ya msimamizi msaidizi wa uchaguzi. Alafu muda wa hizo mapingamizi ulishapita. Sasa tunafanyaje hili? Tukaamua kuondoka kwa sababu liko nje ya uwezo wao. Nikaamua kuondoka kwenda kwa mkurugenzi. Mkurugenzi nimemfikishia hili swala, tumelijadili kwa mapana yake, tumeliangalia kikanuni, kisheria na kidiplomasi kwa ujumla. Sasa ameahidi kwamba atalifanyia kazi, na natumai atalifanyia kazi na hao wananchi watapata haki ya kuchagua na kuchaguliwa, kwa sababu haingii akilini hawa wagombea wa vitongoji. Kitongoji ni ngazi ndogo ambayo inamwakilisha rais katika sehemu hizo mbili kiutawala, kwa maana kwamba anachaguliwa na wananchi, kwa sababu rais hawezi kuongoza kutoka huko juu mpaka chini kabisa, ataongozaje? Anawakilishwa na hawa wanaochaguliwa na wananchi, kwa hiyo level moja ya kuchaguliwa na wananchi ya kitawala. Alafu anakuja kwenye utumishi wa umma, yeye ni mtumishi wa umma namba moja ambaye anawakilishwa na hawa wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi, watendaji wa vijiji, mitaa na vitongoji. Sasa wanakuwaje wanakiuka hiyo demokrasia? Kwa sababu kuwepo wa dhana nzima ya kuwepo kwa uchaguzi serikali za mitaa ni kuhakikisha kuna kuwepo na demokrasia na utawala bora kwenye ngazi ndogo kabisa ambayo ni ya kijiji, mtaa, kitongoji. Sasa ukiangalia pia hata wagombea wetu tu ni 7%. Misungwi ina vitongoji 723. Wagombea wa Chadema waliojitokeza ni 56. Katika hao 56 ni watano tu. Watano tu ndio wamepitishwa bila mapingamizi. Wameteuliwa. Wengine wote hao 165 wote tuko tunahangaika nao hapa waweze kurejeshwa. Jamani, 7% tunaogopa nini? 7% tu tukafanye fair play huko kwenye sanduku la kula. Na yenyewe inakuwa changamoto. Haya, hao wagombea mnaowapigania wapite bila kupingwa, wanaenda kuongoza kina nani? Wanaenda kuongoza wananchi gani? Wanaenda kujenga, yani tunatengeneza sumu kwenye jamii. Akiitisha vikao watu wote tokea. Sisi hatuja kuchagua. Atakuwa akipita huku minong'ono, akipita huku minong'ono. Hiyo tunatengeneza nini kwenye huo mtaa? Tunatengeneza nini kwenye hicho kitongoji? Tunatengeneza nini? Hebu mkurugenzi natumai atatenda haki juu ya hili. Makamanda peoples.
Power.
Sasa msimamo wetu kama chama kwa wilaya ya Misungwi, tarehe 22 ambayo ni kesho kutwa, makamu mwenyekiti chama taifa Mheshimiwa Tundu Lissu anakuja. Tutafika hapa wilaya ya Misungwi kwa ajili ya swala hili kama alivyotekelezwa mpaka hiyo tarehe 22. Nawashukuru sana makamanda peoples.
Power.